Bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya fundisho linalozungumzia kuelewa Ebola dhidi ya magonjwa. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tunajibu swali linalozungumzia ikiwa wale waganga wamejitoa, wamekuwa na juhudi ya kutushughulikia, ni nani anayejitolea pia kwa kuwashughulikia? Katika sehemu hii tuliona ya kwamba waganga wana maumivu yasiyoonekana ambayo wanayapitia, wana presha, wanapitia misongo mbalimbali, hata na traumatism mbalimbali, sababu ya kuendelea kutafuta namna ya kutushughulikia na kutuweka katika uwepo bora. Sasa ikiwa waganga wamejitoa na wamesimama wanaposema na sisi tutashughulikia wanarahia wote, ni nani ambaye pia anawashughulikia? Tumeona ya kwamba kwa kweli waganga wanapitia changamoto mbalimbali, na miongoni ya changamoto hizi ni kutoaminika wanapoendelea kuleta tiba nzuri na kuwasaidia watu wengi sana. Katika sehemu ya pili hii tunaenda kuelewa kwa nini watu wanaendelea kupingana na kauli za waganga, ijapokuwa waganga ni wataalamu, na wanapokuwa wataalamu wanatafuta njia ili waweze kuleta matibabu mazuri, lakini wanakutana na upinzani wa raia, ijapokuwa wanaofaidika kupitia huduma za wale waganga ni wa raia. Sasa sikiliza na uweze kujipanga vizuri, na tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwanafamilia wetu wa Trust and Obey Media, na kukumbusha tena kwamba mimi ni mwana saikolojia Jemiel Kikenza, tena chaplain kwenye shule la msingi la kisekondari la Lukanga. Na acha nikuarifu kwamba tunakuwa hapa kwenye University ya Open Learning University, na tunaendelea kufunzwa mambo mengi kuhusu saikolojia na discipline mbalimbali. Tuingie katika fundisho la leo linalosema kuelewa upinzani wa raia wanapokuwa wanapingana na waganga ambao wanajua utaalamu kuhusu matibabu ya watu. Kwa nini watu wengi wamepingana na waganga wanapokuwa wakitafuta njia na mbinu za kuleta amani ya kiafya na kuleta uwepo bora kati kati yetu? Kuna jambo ambalo tunaweza tukaelewa ili tuweze kutoka katika shida hili la upinzani na tuweze kupitia kwa hatua ya kujifunza namna ya kulinda maisha ya watu. Lazima tusahau kwanza changamoto mbalimbali ambazo tulizipitia, kwa sababu hizo changamoto ni miongoni ya vitu ambavyo vinatuingiza katika hali ya kuzoea mateso. Na wakati mtu anapoleta ukweli kuhusu jambo fulani, ni kama vile watu wanasema hapana, tumezoea mateso na hatuna tena budi ya kuishi, lazima tuendelee katika mateso. Na yale mambo yanajiweka ndani ya ubongo na watu wanaishi bila kujali tena kuwa makini katika mambo fulani. Tunaweza tujifunze katika fundisho hili namna ya kuwalinda na kuwaepusha hatari wale wanaojitoa usiku na mchana ili waweze kutupatia matibabu mazuri. Waganga wamekataa kupata usingizi, wamekataa kulala sababu yetu. Wakati janga fulani linapoingia kama Ebola, wakati magonjwa fulani yanapoingia, wataalamu wa kiafya wanakaa, wanakosa muda wa kulala ili waweze kuleta suluhisho, sababu uwepo bora ndiyo chanzo cha maendeleo katika jumuiya. Ndiyo maana lazima tujifunze mbinu za kuweza kuwapatia uwepo bora. Wanatuambia hapa katika Kifaransa ya kwamba la première responsabilité d'une communauté est de protéger les soignants. Tutakapofikia kilele cha kuweza kuwakinga na kuwasaidia wale waganga wanaotutunza, tutakuwa tumekata hatua kwa ajili ya kuishi katika amani, hatua kwa ajili ya kuweza kuendelea. Na jambo lingine wanasema ya kwamba a première ligne ils s'affrontent aux maladies. Wao ndio wanasimama kwa nafasi ya kwanza kwa kupigana na magonjwa na wanahatarisha maisha yao Ili waweze kupigana na yale magonjwa ili watu waishi katika amani. Sasa wanapofikia kiwango cha kukutana na hatari ya upinzani wa raia, ijapokuwa lengo lao ni kupingana na magonjwa. Sasa kunakuwa kupingana na magonjwa, kunakuwa kupingana na raia, na maneno ya raia, wanakuwa kupingana nao pia, kwa sababu maisha yao nayo yanaingia katika hatari. Hapo ndio wanaishi maisha ya hatari sana. Nyuma ya kila yule ambaye anajitoa kwa ajili ya kuleta tiba na kutunza watu, nyuma yake kuna mambo mengi ambayo lazima tuweze kuyaelewa. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukajua ni kwamba wakati mtu amejitoa kwa kutiba watu, kuleta faraja, kuwasaidia katika matibabu mbalimbali, yule mtu anakuwa pia na jukumu mbalimbali kama tulivyozungumzia katika video ya kwanza kwamba ana jukumu katika familia, katika jamii, ni wa maana, lakini anajitoa kwa ajili yetu. Sasa anapofikia kile kiwango, lazima tumsaidie kwa kumlinda. Ila leo nilitaka uweze kuelewa jambo moja tu katika video hii. Jambo ambalo tunataka kujifunza na kuelewa sana ni kujua wakati upinzani unapokaa ni jambo gani linalotokea ili watu waweze kupingana na vitu vilivyo halisi ambavyo vinaweza vikaacha sasa tuingie katika hatari zaidi. Jambo la kwanza, mkiwaona watu wamepingana sana na magonjwa kama Ebola, wamepingana sana na habari fulani ambayo yanaweza kuwaletea hata uwepo bora, ni kwa sababu wameishi katika uoga, na hiyo uoga imeacha ubongo wao ubadili namna ya kufikiria. Jameni, wakati mtu ameishi katika uoga wa siku nyingi na anapopitia hatari zinazofuatana, ubongo wake unatafuta namna ya kupambana na woga huo ili aweze kuishi katika amani hata kama kuna jambo ambazo haziendeke. Ndio maana utawaona watu leo hawana woga tena wa kwenda shambani, hawaogope kifo, hawaogope kusema ya kwamba wanaweza wakasikia njaa. Lakini kunapokuja hata ugonjwa utasikia wanasema ya kwamba ugonjwa hauzidi yale mauaji tunayoyapitia. Ndiyo maana wakati waganga watakaposema lazima tujikinge, tufanye mbinu ili tuweze kutoka katika hali hii ya magonjwa, wengi watasema ya kwamba hawa waganga wanatafuta pesa, sio lengo la kufanya nini, la kutafuta kutupatia matibabu mazuri. Jambo la pili, wakati maneno yamezidi, yale ambayo tunaita rumeur, wakati maneno kama rumeur zimezidi, zile rumeur zinakuwa na nguvu kwa sababu imani kwa waganga inakuwa imepungua. Mnajua rumeur inakuwa na nguvu wakati mtu amepoteza imani. Lakini tukiwa na imani kwa wale ambao wanatupatia matibabu, sababu wanatusaidia katika hali mbalimbali, zile rumeur hazitakuwa na nguvu. Uelewe jambo hii, wanasema dans toutes les crises les informations circulent très vite. Malheureusement, les rumeurs se propagent souvent bien plus vite que la vérité. Lorsqu'une communauté manque d'informations, tusikilize pale vizuri, fiable, une information fiable, ou c'est plus à qui faire confiance. Hapo ndipo information inapokuwa wanapokosa ujumbe ambao ni wa kuamini, watu wanakuwa katika hekaheka, wanakosa ni nani watamwamini, nani ndiye watamwamini. Ndio maana wanapoleta habari wanasema kumekuja ugonjwa, watu wanasema mambo kama na haya yamepita, hatuna tena imani. Na hapo ndipo jumuiya inaingia katika shida. Kuna jambo lingine, les blessures du passé influencent les réactions d'aujourd'hui. Watu wanapokuwa waliumia katika hatua fulani katika siku zilizopita, kama vile janga hili lilipokuja, kuna watu waliingia katika riposte kugombana na ugonjwa, lakini malengo zao ilikuwa ya kujitafutia pesa, na watu walichukulia ile hali kama ya kawaida. Ndiyo maana wakati ugonjwa unakuja kwa mara ya pili, watu wanasema tena watu wanataka kutafuta pesa. Ndiyo maana utawaona watu wanakuwa na namna ya kugombana na waganga, hawataki kuonesha ya kwamba wamekubaliana na kauli zao, sababu wanajua historia kwamba waganga katika siku zilizopita walikuwa na pambana na ugonjwa. Wanapotafuta kwanza Wajitajirishe. Lakini acha niwaambie ya kwamba lazima tusiingie katika ile ambayo tunaita populisme, ile ambayo inatukumba. Tunasema kwamba kwa sababu zamani